Naomba wajumbe watakapokuja kufanya uchaguzi wamchague John Heche kuwa makamu wetu wa mwenyekiti. Mimi ningekuwa na mamlaka ya kichama kabisa, yani mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa Chadema leo. Yes. Mimi ningekuwa naweza nikashawishi mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa Chadema leo. Heche alisema, na mimi narudia, katufikisha hapa yeye. Na ndio tukaanza kuona chama kinaporwa hiki. Hiki chama kinaumizwa hiki. Hiki chama kinaumizwa hiki. Hiki chama kinaumizwa, na ndio Lissu akaamua kufanya maamuzi ya kuchukua fomu kulinda chama. Lissu amefanya maamuzi ya kuchukua fomu kwa sababu tumekuwa na mashaka kwamba chama hakiendi vizuri. Nimesikia kuhusu diaspora, nataka niwatetee diaspora. Hivi kweli leo chama hiki ni cha kuwasema vibaya diaspora? Diaspora maana yake nini? Diaspora maana yake nini? Diaspora maana yake ni watu wanaoishi nje ya nini? Ya nchi zao. Mwenyekiti alikuwa jela. Mimi na diaspora tukaorganize maandamano Washington, New York. Hata kama walikuwa watu 60, lakini walipeleka message. Hawa watu pengine watarajia hata siku moja kula mezani kwa mwenyekiti. Heshimuni hawa watu. Mimi nikiwa Canada, mwenyekiti akiwa ndani, tumefanya mkutano na maseneta Marekani. Nika raise fund kupitia diaspora. Tukamkatia, tukampa Lissu ticket na accommodation kuja Marekani, tukafanya vikao na maseneta. Na hao diaspora wakiwemo kina Libe kuweka shinikizo, tuliweka mashinikizo mengi. Tulikuwa tunamsafirisha Lissu kwa pesa diaspora, nenda Ujerumani, nenda Uingereza, nenda wapi, kaongea na mabunge, kaongea na watu. Mimi nimekutana na diaspora karibu wote wa Canada. Naongea nao kuhusu hali ya kisiasa nchini. Hao watu wamesaidia mwenyekiti kuwa wazi. Hao watu waliandika barua kwa wabunge wao kwamba pigeni kelele Tanzania, kwa maseneta kwamba wamemkamata mwenyekiti wa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani, yuko jela kwa tuhuma za uongo. Hao watu ni watu wema, wanatakiwa kupigiwa makofi, sio kutukana wala kudhalilishwa. Na wanapojali, wanapoona mambo yako sawa, wanapojali, wanapoona mambo yako sawa, msiwaone kama ni maadui. Maria huyu ambaye leo anashambuliwa, mimi Liberatus na Maria tumeweka picha zetu kwenye GoFundMe kuchanga pesa kwa ajili ya mawakili wa mwenyekiti. Tukapata karibu dola 16,000, mawakili wakatumiwa. Huyu Maria alipotofautiana na sera zetu na mambo yetu, au adui, kwa sababu kuna siku tulipokuwa na shida alikuwa msaada. Maria amefanya movement nyingi za kiharakati international kusaidia issue mwenyekiti kuwa wazi.